Swala la ufugaji sio geni masikioni na machoni pa watu. Kuna jamii nyingi zimejikita sana katika ufugaji wa mifugo mbalimbali. Sasa tumeona kuna jamii zingine zimeibuka na kuamua kufanya ufugaji kama biashara, na wengine wanafanya ufugaji kama tu kivutio au kuweza kupata kitoweo katika familia yao au katika mazingira yao wanaoishi. Sasa mimi nataka nizungumzie makosa matano wanayofanya wafugaji katika pande zote mbili, kwa wale wanaofanya kama biashara na kwa wale wanaofanya kama kwa ajili ya kupata tu vitoweo. Kuna kosa la kwanza tunalozungumzia ni kukata tamaa. Kukata tamaa kwa mfugaji. Mfugaji anaweza kuanza kwa mbwembwe sana wakati wa kuanzisha biashara yake, kuanzisha ufugaji wake wa kuku, wa ng'ombe, wa kila aina. Lakini baada ya kupata hasara kwa siku ya kwanza anashindwa kuendelea, anaamini kwamba yeye sio wa kufanikiwa katika ufugaji, yeye kila siku ni wa kukosa tu, ni wa kila siku wa kushindwa. Kwa sababu ya mara ya kwanza alivyoanza ameshindwa. Umeona? Baada ya kuinuka tena aanze kupiga buti na kutambua kwamba nilikosea wapi, changamoto yangu nilikuwa wapi, ni nini kilitokea, nini nilikosea, nini nilikifanya. Anashindwa kuelewa, anashindwa kuanza kujifunza kutokana na makosa ambayo amepitia. Yeye cha kwanza yeye ni kuanza ni kukata tamaa. Hilo ni kosa kubwa kwa mfugaji anaoanza na mfugaji aliyokomaa katika ufugaji wake. Kuna wafugaji wengine wanapambana wewe afu mwishoni wanakuja kukata tamaa, wanachoka. Unaona? Unaweza kuanguka katika kufuga mara ya kwanza ukashindwa, jaribu mara ya pili, jaribu mara ya tatu, jaribu mara ya nne. Wangapi wamefanikiwa, wangapi wametoka? Ukifuatilia historia zao katika ufugaji wao, watakueleza changamoto nyingi ambazo katika masikio ni tu wanakuambia wewe mwenyewe binafsi ungesema mimi sitoweza hapa. Kwa hiyo hilo ni kosa mojawapo. Kitu cha pili ni kutozingatia usafi wa banda. Wafugaji wa aina mbalimbali wanashindwa kuzingatia usafi wa banda wa mifugo. Wanashindwa kutambua kwamba wanyama tunaoishi nao ni sawa sana binadamu tu tunavyoishi. Ila tatizo wao wamekosa tu utashi. Umeona? Kwa hiyo kile anachopata binadamu na ndicho ambacho kuku au ng'ombe au mfugo wote ule anahitaji na yeye kupewa. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana kama wewe binadamu ambaye umepewa mamlaka ya kuwaongoza hawa viumbe wote, inabidi uwape kile ambacho wewe unahitaji kupewa. Kwa mfano usafi, inabidi uwafanyie katika mabanda yao, uwafanyie, wazingatie. Kwa sababu kuna magonjwa aina mbalimbali wanaweza kupata kulingana na uchafu wa banda. Umeona, wanaweza kupata uchafu, wanaweza kupata magonjwa kwa sababu ya uchafu wa banda. Kwa hiyo wewe kama wewe inabidi uweze kusimamia sawa sawa hicho kitu, uweze kusimamia sawa sawa katika misingi ya usafi wa banda ili uweze kuepukana na magonjwa mbalimbali ambayo wanaweza kupata hao wanyama wako. Kitu kingine ni kosa la tatu tunalozungumzia hapa. Mfugaji unapaswa kuzingatia chanjo au dawa, kwa sababu kuna watu au wafugaji wengine akiona mnyama wake ameweza kuumwa na akampa tu dawa kidogo akapona, au tuseme akapona tu kwa mara ya kwanza na dawa yake ile haijaisha kulingana na maelezo ya daktari wake wa mifugo, anaishia njiani kuacha. Kwa hiyo anapozidi kuacha, yule mnyama ataweza kupata ugonjwa ule mara ya pili kwa nguvu zaidi, na ugonjwa ukawa na nguvu zaidi na kusababishia ugonjwa uliokomaa kwa yule mfugaji, kwa yule mnyama. Mwisho wa siku anapotea au anapoteza maisha mazima. Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia sana kuhusiana na hizi dawa au chanjo ambazo tunapewa. Ndio kuna dawa za kienyeji ambazo tumejifunza, ambazo tunajua, ambazo tumeambiwa au kwa sababu ya mazoea yetu ambayo tunaofuga tumegundua kama kuna dawa za kienyeji. Sasa na zile dawa zina utaratibu wake wa kuzidi kuwapatia mifugo. Umeona? Ukiona ugonjwa umezidi, umepewa dawa ya kwanza, umetumia dawa mbalimbali, umeshindwa, hebu fuata, eleza tena kwa daktari wako, mwambie kuna kuku mmoja au kuna mnyama fulani nimemtunza, nimepambana na dawa fulani fulani fulani, lakini hajapona, nifanyie nini? Jifunze kupata ushauri kwa watu, itakusaidia sana. Au jifunze kufuatilia utaratibu za ufugaji na chanjo pia na maelezo mengi ambayo tunazidi kupewa. Kitu kingine, tunashindwa kuwapenda mifugo. Unajua upendo wa mifugo, wewe mfugaji ukiwa unapenda mifugo yako, na yenyewe mifugo itakupenda automatic tu. Kwa mfano wale wanaofuga mbwa, wanaofuga kuku, wanaofuga ng'ombe, utakuta kuna tabia fulani ng'ombe akimuona mtu fulani au kuku akimuona mtu fulani. Sasa tuseme kwenye ng'ombe akimuona mtu fulani anakuwa mchangamfu tofauti akimuona mtu mwingine. Kwa yule mtu aliyezoea kumpa chakula tuseme mnyama fulani, wale wanyama wanazidi kumzoea yule mfugaji wao au yule anawapa chakula, tofauti na wewe mgeni ambaye hujawapa au hujazoea, hujawahi kuwapa chakula. Umeona? Kwa hiyo unapozidi kuwapenda kwanza, lazima utawapa mahitaji yake yote ya ile mifugo, na yenyewe ikakua kwa nguvu zaidi, ikawa imara, ikapata afya njema. Umeona? Kwa jinsi unavyowapenda ndivyo malisho au ufugaji wako unavyozidi kukua. Utajifunza namna, utakuwa unatamani namna ya uendeshaji. Jinsi unavyowapenda utakuwa unatamani namna ya utakuwa unazingatia hata milo ya kuku, unakuwa unazingatia kwamba leo wamepata maji, wamepata chakula, chakula kimeisha, maji yameisha. Umeona? Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia sana. Kitu kingine cha mwisho ambacho nataka niseme ni kutoipa kipaumbele mifugo, kutoipa kipaumbele mifugo. Kila mtu anakuwa anafuga kwa ajili ya malengo yake binafsi. Sasa wakati anapofuga pale, kila siku anashindwa kuipa kipaumbele mifugo yake. Sometimes anachelewesha kuwalisha. Sometimes hazingatii maji. Ni nini? Hajaipa kipaumbele. Angekuwa ameipa kipaumbele, unapoamka tu pap, umeona? Unakuta anaanza kuangalia mifugo ipo salama cha kwanza. Anaanza kuwapa chakula. Anaanza kusafisha banda. Lakini kama sio hivyo, mambo yote hayo yasingetokea au yasingefanikiwa. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana cha kuzingatia. Kwa hiyo kama ni mtu ni mara yako ya kwanza kufuatilia vipindi vyetu hivi, basi bonyeza maneno mekundu hapo yaliyoandikwa subscribe, like, comment na share kwa watu wengine, wazidi kujifunza, wazidi kutambua, wazidi kuelewa vitu mbalimbali tunavyozidi kuvitoa hapa. Kwa hiyo cha kwanza ninachoamini, uelewa wako wewe utakusaidia, au uelewa huu tunao share mahali hapa utakusaidia. Lakini kama una swali, kama una changamoto katika ufugaji wako, weka maelezo yako au changamoto yako katika comment hapo, tukaendelea kujifunza na tukatatua changamoto kupitia kipindi chetu hiki hiki cha fursa za mifugo au na fursa za jamii. Kwa hiyo asante sana, asante sana, tukutane katika kipindi kingine.